Inaweza kutokeaje ukatoa sadaka halafu haina matokeo na umetoa na Mungu ameipokea? Sadaka inakuwa ina sauti unayoitoa sadaka. Sisi unaisemesha. Wangapi wakitoa sadaka wanasemesha? Nyosha mkono nikuone. Aha. Hiyo ni sauti ya sadaka yako. Una sadaka ina sauti ya yale mambo umeiagiza. Si sawa? Sadaka inapokuja inaanza kuongea kwa habari ya sauti yake kama sadaka. Alafu sadaka inakutana na sauti ya mahitaji ulionayo, vinaanza kupimana mzani. Nirudie. Nasema hivi. Kwa mfano, huyu mzee anahitaji laka nalo, anaongeresha hii kitabu kuwa sadaka yake. Baba wa mbinguni, nimekuja mwanao, mimi Biera nani? Biera Erastus. Ninatoa sadaka yangu hii ya kitabu. Ikifika madhabahuni, Mungu ninaomba 1, 2, 3, 4 unifanyie. Si sawa? Mungu anapokea ile sadaka. Sadaka ile anapoipokea haangalii maneno uliyosema, anaangalia sadaka inachokisema. Kwa sababu sadaka inanena. Sasa anapoangalia sadaka inanena, kabla hajakujibu maombi yako anafuatilia kwa habari ya sauti ya mahitaji yako. Anakuta sauti ya mahitaji yako ni kubwa kuliko sadaka unamwekea. Itakuwa imekuwa hasara hiyo sadaka. Wamenikatalia. Yaani mimi pale kanisani na kutoa nilishatoa, yani sadaka nikazitoa, yani mimi unavyoniona, yani mimi jamani baba nikwambie, sadaka ndio umetoa, lakini sauti ya mahitaji yako ni kubwa kushinda sadaka uliyotoa. Hautapata majibu, I tell you. Kuna sadaka inaitwa sadaka ya ushawishi, kumfanya Mungu akufuatilie mambo yako hata kama hakuwa na mpango. Kwa namna gani? Malaika waliokuja kwa Ibrahimu walikuwa hawajaja kuzungumza habari ya kuzaa. Wala hawakuja kuzungumza habari ya kiagano. Wao walikuja wakaangalia pale, wakatulia kwenye uwanda, wakakaa chini. Sasa huyu jamaa anaanza kusikia ndani kufanya kitu cha kimguso. Sadaka ile mimi naita sadaka ya ushawishi. Kwa sababu walipoipokea ikawafanya kutendea kazi mambo ambayo hayajawatoa mbinguni. Walitoka mbinguni wanakwenda Sodoma kuangamiza. Walipofika kwa Ibrahimu akafanya sadaka ya mguso. Sadaka ile ikabadilisha mwelekeo wa taratibu za kwenda Sodoma na kuanza kushughulikia mambo ya mahitaji yake. Na Ashumu kama pengine asingefanya sadaka yake, je, wangezungumza? Wasingezungumza. Kwa sababu hakuna kitu kinachomconnect yeye na wao, kwa sababu yeye na wao hawafahamiani. Unaweza ukaja kwa Mungu kumtafuta yeye, Mungu akufahamu wewe. Kwa sababu kwanza wewe si mmoja wa familia yake. Sasa unapokuwa umechukua sadaka ya ushawishi ukaitoa, sadaka ile inaingia kwenye moyo wa Mungu, inaanza kukutambulisha wewe ni nani pale umekuja. Mungu anaanza kutambua uwepo wako, Mungu anaanza kutambua nafasi ulionayo, anaanza kutambua hatima yako, kwa sababu sadaka inafanyeje? Inazungumza. Unaweza ukatoa sadaka ambayo ina sauti ndogo ya sauti ya mahitaji yako, upati majibu. Nakupa for example, tukimbia haraka haraka kwenye Biblia yetu nzuri ya Agano la Kale, kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wake wa 8 anasemaje?
Hata ikawa siku moja.
Aha, ni siku moja
Elisha alikwenda Shunemu.
Elisha alikwenda Shunemu.
Na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo.
Kule kulikuwa kuna mama mmoja ana cheo, ni mtu wa heshima. Sasa Elisha alikuwa ana neema kubwa sana. Yule jamaa alikuwa na neema kubwa sana. Akawa anapita, anaenda Shunemu yeye kwenye mambo yake ya kazi ya Mungu. Akapita kwa mtu mwenye cheo anaitwa mwanamke Mshunemu. Akapita pale kwa mwanamke Mshunemu. Yule mwanamke Mshunemu, Mungu hajaongea na Elisha kuhusu yule mwanamke. Ila huyu mama amesikia ndani, anahamasika kuona kama huyu mtu ni mwema na huyu mtu ni mzuri Na huyu mtu atakuwa ni wa ibada. Akaamua yeye amwandalie chakula. Aya, akaandaa chakula, akaleta, wakala. Mungu hajasema. Mungu alisema. Kwa sababu sadaka anayotoa ina sauti ndogo ya hitaji lake. Ukitoa sadaka inayoweza kugusa Mungu, hata kama hujamwambia aongee, ataongea. Kwa sababu ndani ya sadaka si kuna mahitaji yako. Sasa yule mama yeye alitoa chakula mara ya kwanza, mara ya pili, wajamaa wanakula wanajiondokea. Mpaka unaanza kuwaza, au sio nabii huyu? Elisha huyu mbona kama haeleweki? Mbona atabiri huyu jamaa? Nitabiri nini mimi? Yaani nitabiri nini mimi? Wewe umegusana Mungu namna gani mimi nitabiri? Hamuna. Elisha atabiri, wamekula, wamekunywa, wanaondoka hawajasema chochote. Yaani nahisi kama hawa ni watu wema. Kinachoongea ni neema alionayo. Ila yeye sio kama amefunuliwa, anafunuliwa saa ngapi? Roho Mtakatifu anamjua. Yeye wala hajafunuliwa, amejipendekeza. Anapa cha siku moja akasikia ndani, lakini mbona anakuwa mimi ni mjinga? Akateta na mwanaume. Anachokitafuta mahitaji yake alionayo ndani ni mazito, hayalingani na sadaka anayomtolea Bwana. Ingawa ametoa, lakini sadaka inakuwa hasara kwa sababu haigusi mahali pale anapopataka wewe yeye kuwa, akiwa anaweka kwa uchache hazina yake kwa Bwana, kwa sababu hazina yake inapotakiwa kuwa ndipo na moyo wake uende pale. Ukichukua hazina yako wewe ambayo Mungu anaona imetosheleza yale ulionayo, ukaitoa kwa Bwana, roho ya Bwana itakuja kwako, kwa sababu hazina yako iko kwa Bwana. Alijenga nyumba na mume wake, wakamweka nabii wa Bwana, wakasema wewe ukiwa unatoka kwenye huduma uje hapo ulale. Nyumba hakuilalamo. Alipokabidhiwa ile nyumba, si sawa, mama akawakabidhi akatoka. Walipoingia ndani ya nyumba ikaanza kuongea hivi, unajua kwamba huyu mtu ametajirika alafu hana mrithi. Kinachoongea ni sadaka, wala kumwambia. Ona hata walivyomuita, we mama, unafanya mambo haya yote, wewe una haja gani na sisi? Mbona unatuchanganya? Anawaambia mimi sihitaji kitu. Ndivyo alivyowaambia. Unataka nikuombee neno kwa Bwana wako akuinue uwe wa heshima. Akasema mimi ni mtu mkuu na mwenye cheo nayekaa katikati ya watu. Maana yake mama hana mahitaji. Lakini mahitaji yana sadaka aliyotoa inaongea, baada ya wewe na mume wako nani atakaa kwenye mali hizi? Sadaka inaongea. Akasema okay. Gehazi anamwambia yule mama, akasema okay, ingawa hana haja na chochote lakini hana mwana kwenye uzee huu, tumpatie mtoto. Mama aligoma, alisema usimwambie mtumwa wako uongo. Sadaka hiyo ikaanza kuamua, huyu mama anatakiwa azae, huyu mama anatakiwa awe na mtoto wa kiume. Akasema usiniambie uongo, mimi mtumwa wako, na uzee huu napataje mimba nazaa mtoto? Yule mama majira kama hayo akapata mtoto akamzaa. For sure chakula kisingeweza kufungua kinywa cha nabii kwa ajili ya mtoto, na pasina nyumba mtoto asingetoka kwenye kinywa cha nabii kuingia kwenye tumbo la yule mama. Nadhiri aliyoiweka Hana ndio iliyogusa moyo wa Eli, maana alikuwa ameshamuona. Alipokuja alimkuta, akawa naomba anamkuta, Mungu hakufanya chochote na nabii yupo Eli kwenye madhabahu, mpaka alipoamua huyu mama kuweka nadhiri iliyogusa moyo wa Mungu, akasema basi nalitoa neno kwenye kinywa cha nabii liingie kwenye tumbo uzae. Hiyo ni connection. Suleiman alinyang'anywa nafasi yake. Yeye hakwenda kuongea na ndugu yake aliyemnyang'anya nafasi. Hapana. Yeye jaribu kuwaza, ahadi ya Bwana iko juu ya Suleiman, na Mungu ameongea na mkewe, na mume wake Daudi ameongea na mkewe Bathsheba kwa habari ya Suleiman. Lakini wakati mzee Daudi anaishiwa uwezo wa kuendelea mbele, mtoto wake Adonia akajitangaza kuwa mfalme, akafanya karamu, akafanya sherehe. Yule ambaye ana roho wa Mungu apigani na adui ambaye ameshachukua mamlaka ya kwake. Anachofanya anamuwai kwa yeye aliyempangia ile nafasi. Jamaa alifanya kufuru. Alifanya akachukua sadaka dhabihu 1000 zote akazitirisha damu yake. Yeye kwanza amechoka kuchinja mifugo 1000 ni mchezo. Yeye alichoka. Yaani alichinja kuanzia asubuhi mpaka jua likapunga, akalala na kulala. Hajaomba chochote yeye. Lakini Mungu anaona huyu jamaa, ngoja nifuatie sadaka inasemaje. Akafuatilia sadaka.
Akakuta sadaka inazungumza cheo, nafasi yake, utawala. Ndo Mungu anashuka kwenye ndoto, anaanza kumuuliza, yaani wewe Mungu mpaka unanifuata kwenye ndoto, hapo hakuna sababu ya msingi? Nimeshafanya kitu mimi bana wewe. Lakini kama angeamka asubuhi, baba yangu mimi umemchukua Adonia ameingilia kiti. Adonia ana ajenda ya kukutafuta wewe uonekane ni mwenye nguvu. Kwa Suleiman alikuwa ni mtu wa utaratibu, lazima uonyeshe nafasi unayopewa unaweza kuimudu. Sasa unaona Suleiman yeye wakati yuko mlima Gibeoni hajamwambia Mungu ninaomba nikija kutoka hapa mlimani nisimkute Adonia kwenye kiti. Hajaongea mambo ya namna hiyo yeye. Sadaka aliyotoa ilikuwa inaongea nafasi ya kiti, kwamba aliyekaa stahili, maana agano ni la kwake. Alipotoa sadaka ikamnyanyua Mungu, unataka nini? Nataka roho ya adili, maarifa na ufahamu na hekima, ambayo huyo ni Kristo Yesu aliyemtaka. Ndio maana Daudi anamuita mwanae Sulemani bwana wangu. Kwa nini? Kwa sababu ya roho aliyoiomba akaipokea. Sasa roho aliyoiomba akaipokea yenyewe inajua namna ya kuongoza kwenye kiti cha Daudi kwenye agano tofauti na wa mwilini. Yaani sadaka inajua unataka kuua, unataka ndoa iharibike. Sadaka inajua unataka mtaji uishe. Sadaka inajua. We itoe kwa uaminifu, yenyewe inajua. Sasa jaribu kuniona. Sadaka aliyotoa ilipotosheleza mahitaji alionayo, yeye hakuyaongea. Yenyewe ilikwenda moja kwa moja mpaka kwenye kiti alichokaa, kiti kikamkataa. Suleiman yeye ndiye alitakiwa aende ashtakie ndugu yake kwa baba yake, lakini aliye kwenye mamlaka anamuogopa mdogo akiwa hajaongea naye kwenda kumwambia nimesikia mimi ndani huku na hukumiwa kwa habari ya Suleiman atakuja aniue. Akasema hawezi kukuua, we tulia. Akasema we baba, nimeshajua hujaelewa, nasikia huku ndani. Kwa nini? Roho wa Mungu yuko ndani ya Suleimani anayeshuhudia ndani ya Adonia nafasi aliyokaa siyo ya kwake. Ni sadaka, wala sio kitu kingine. Baba umenielewa? Nimekuelewa, we tulia. We baba hujaelewa. Mimi nilichukua nafasi yangu ya mdogo wangu, lakini naona atakuja aniue. Kabla hajaniua naenda kujiua. Akaenda akajiua yeye mwenyewe. Yaani angalia adui, sadaka inaongea, inamnyang'anya nafasi. Alafu sadaka yenyewe inatambua kama Adonia atakaa, kuna watu watamshawishi kwamba mdogo wako amekutawala, umekuwa lijinga, ili aanze vita. Mungu anasema hamna, siruhusu jambo la mnano. Sasa wewe jiue. Kwenye kamba ta, amejimaliza. Ufalme wa Suleimani haukuwa na vita, maana adui yake ameondolewa na mkono wa Bwana, sio mkono wake. Ukimuondoa adui yako kwa mkono wako, watainuka familia na roho zake zote na roho za mababu zitakupambanisha. Utakaa ndio kwenye utawala, una heri kwa sababu wewe uliua kwa mkono wako. Namaanisha nini? Ujifunze kuuza vita yako kwa Bwana. Kwa hiyo yeyote anayetoa anaweza kuinuliwa hata kama hana sifa ya kuinuliwa.